Tunaposhindwa kutambua haki ya Mungu katika utumishi wetu, tutaendelea kuvuna chuki, hasira, uonevu na tutaleta mauaji, kwa sababu hatuithamini haki ya Mungu. Tunathamini zaidi madaraka, lakini sio madaraka ya utumishi. Tunathamini zaidi uongozi, lakini sio uongozi wa utumishi. Na matokeo yake ndio tunakuwa walafi, walevi wa madaraka. Haya tuyaache na tuzidi kufanya nini? Tuzidi kupokea vizuri ushauri wa Mtume Paulo. Kila tufanyalo kwa neno au tendo, kila tufanyalo kwa neno au tendo, tufanye kwa sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Tunapoadhimisha miaka 50 leo, tujikite katika kumhudumia mwanadamu, mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Hekima na busara daima itumike katika kutekeleza oda, amri. Hekima na busara itumike. Isipotumika, mambo yake ndiyo mauaji na kumwaga damu. Tusali sana ili janga la namna hii lisijitokeze kamwe, na hao majeruhi ambao ndio sisi wenyewe na wale waliouawa na hao majeruhi wauaji watafute njia haraka ya kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Vinginevyo damu hii itaendelea kuwalilia mpaka watakapokufa, na sio vizuri. Watafute njia ya kujipatanisha. Lakini tuone pia uwezekano wa kulinda uhai kwa njia ya maridhiano. Tufanye maridhiano, tujipatanishe, tukae pamoja, tuongee, na kama inawezekana tuunde hata serikali ya umoja wa kitaifa. Kama kuwa na vyama vingi ndio mwanzo wa mauaji, tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Jumapili nilisema Tanzania ina mapafu mawili, pafu la kisiwani au visiwani na pafu la bara. Pafu moja likiwa zima na jingine ni bovu, ubovu ama ugonjwa huo utaambukiza hilo pafu jingine. Sasa ni muda mwafaka wa sisi kukaa pamoja na kutafuta ushauri wenye hekima na busara. Sio ushauri tu wa juu juu na chuki. Ushauri wenye hekima na busara unaotoa kipaumbele kwa haki ya Mungu na haki ya mwanadamu. Mungu atubariki sana, tupate kuishi muda mrefu tukimsifu, tukimtukuza, tukimshukuru. Na Mwenyezi Mungu atubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.